Wamefariki akiwemo mtoto wa miaka 9, huku watu wengine watatu wakiuguza majeraha kufuatia mkasa wa moto uliotokea kunradhi mapema leo katika eneo la Pigot kule Mombasa. Moto huo unakisiwa kusababishwa na gesi katika nyumba moja, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Patronila Gore.
Ni moto unaodaiwa kuanza saa 1 asubuhi katika eneo la mji wa Kale, kaunti ya Mombasa. Moto huo ulianza kutoka kwa nyumba moja ukikisiwa kusambaa kwa haraka na kutatiza juhudi za kudhibiti moto huo. Watu watano akiwemo mtoto wa miaka 9 walipoteza maisha yao papo hapo.
Tumefiliwa na ndugu zetu na mtoto mmoja wa sistangu na ndugu yangu, yeye na mke wake, na wengine pia nao ni family, na wengine kuna wengine na zaidi na zaidi wamepata majeraha makubwa makubwa.
Ukiangalia hatuwatambui sura. Kwanza dadangu simuelewi mimi sura zake mvipi sahihi, alafu mume wake pia ni hivyo hivyo, watoto pia ni hivyo hivyo.
Nyumba zilizo mkabala pia zikusazwa, huku majirani wakijaribu kuwaokoa waliokuwa ndani.
Kurudi sasa kumsaidia yule wa pili, na kuna mume na mke ndani, hatuwezi kufika kwa sababu moto ulikuwa mkubwa, na tukiweza kutembea mbao zinaanguka za moto, tukashindwa kuingia ndani.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Mombasa, Mohamed Nur, chanzo cha moto huo bado hakijabainika ila uchunguzi umeanzishwa.
To have our team who are giving the psychosocial support. So, but what I also commend is the coordination and cooperation between the county, national government, and even the community members, because the first responders this time were the young people who live around Old Town.
Watu watatu wanauguza majeraha katika hospitali za kibinafsi na ile ya rufaa ya Coast General, huku familia zao zikiiomba serikali kuwasaidia kukimu gharama ya matibabu. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.